Poa.
Samahani. Nilikuwa na mazungumzo kidogo na wewe.
Bila samahani.
Tunaweza tukaongea hapa?
Mazungumzo na mimi? Bila shaka.
Sawa. Nyumbani kuna mtu?
Ndio mazungumzo yako ya kujua nyumbani kwetu kuna nani? Una mazungumzo na mimi au una mazungumzo na watu ambao wapo nyumbani kwangu?
Nilikuwa nauliza tu. Sasa nilikuwa nauliza tu.
Kwa nauliza tu.
Nilikuwa nauliza tu. Sasa samahani, kesho tunaweza tukaonana tuongee kitu.
Yeah. Kesho? Yeah, inawezekana.
Kesho hii tukutane wapi?
Hapa hapo uliponikuta.
Si kuna watu wanapita, wanahitaji mazungumzo ya watu.
Kwani anayepita ni anasikiza mazungumzo au anayepita naye anakuwa na njia zake?
Si mazungumzo ya asili sasa, sio kila mtu ayasikie.
Sio kila mtu hapa, kila mtu anapita na shughuli zake, sio kila mtu asikie.
Basi sawa. Basi kesho tutakutana eti.
Nimekujibu ndio.
Tukutane wapi?
Hapa hapo uliponikuta.
Si kuna watu wanapita, wanahitaji mazungumzo ya watu.
Kwani anayepita ni anasikiza mazungumzo au anayepita naye anakuwa na njia zake?
Si mazungumzo ya asili sasa, sio kila mtu ayasikie.
Sio kila mtu hapa, kila mtu anapita na shughuli zake, sio kila mtu asikie.
Basi sawa. Basi kesho tutakutana eti.
Nimekujibu ndio.
Kwa nitakukuta au utanikuta?
Sasa inategemeana na kesho yenyewe.
Sawa, nilikuwa nauliza tu. Au basi utanikuta mimi.
Vyovyote.
Nitakusubiri hapa.
Vyovyote.
Eti. Bye. Hivi nashindwa nini kumtongoza yule demu? Na si nitakuwa sawa kweli? Hapana. Hapa lazima nitafute njia. Nitampata tu.
Kwaje Mr. Vijali?
Poa. Mambo vipi?
Safi kabisa ndugu yangu.
Nakuona uko na shemeji hapa.
Niko na mama hapa.
Shemeji, mambo vipi?
Poa shangazi.
Mambo yanaenda.
Poa tu.
Nawaona.
Tumetoka maeneo kidogo hapa, tulikuwa na mishemishe fulani, unaelewa?
Wenzenu. Nawaona. Sasa samahani kidogo. Kwa ndugu yako hapa. Nilikuwa kwenye harakati zake, si unajua hiyo.
Ndio.
Sasa kuna mtoto hivi.
Kitu gani tena wewe? Ushaanza mambo yako wewe?
Hapana, ila sisema nini? Yule mtoto bwana. Ambacho nimeshindwa ni kwamba kumorganize, unajua kwa mara ya kwanza afu ni mtoto nimemuelewa, si unajua?
Ndio.
Hiyo nimeshindwa, naogopa ila si unajua nimeishiwa kauli kabisa mwana.
Sasa unashindwa nini msela wangu, unashindwa nini? Sijai kufeli.
Haya.
Oh, usiwe na shaka. Sawa. Swala dogo tu hilo. Maeneo gani?
Sasa unaposema swala dogo afu unanipanga tu.
Sasa wewe shemu hapo kwa unataka tukusaidie nini kwa mfano?
Mama, tulia basi. Tunaongea wanaume.
Kwani mimi kuna shida gani nikimuuliza?
Tulia sasa. Sawa. Tunamaliza kwanza afu tutakuja kwako.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Kwa ondoa shaka. Unaona sasa yaliyotokea?
Sasa unanisaidia ndugu yangu.
Ondoa shaka, mimi nimekwambia. Si unamfahamu?
Nafahamu kwa
Mimi nipo. Kama vipi? Tachonga na shemeji yako hapa akamalize kazi. Alafu na wewe acha kung'aka ng'aka hapo.
chap sasa, si unajua yule mtoto tena anaweza kachukua na
Nitafanya
Pasua.
wengine.
Wewe tulia, sawa? Tulia. Wewe si umeshindwa?
Sasa tatuliaga mpaka lini mwanangu?
Hatuwezi kutupa si, yaani wewe ni mwana, hatuwezi kukutupa.
Sikia, kama vipi nielekeze sasa hivi nikamwone.
Tulia sasa, kama kutoka huko umeshindwa, nikikuelekeza sasa hivi utaweza kwenda kuweza?
Atajaribu tu, unajua na mimi komae.
Unaweza?
Nitaenda nipambane hivyo hivyo, si unajua tena.
Ondoa shaka sasa, tutaweka mambo fresh tu. Sawa. Wapi huyo jamaa?
Ah. Kaka pale.
Maeneo ya hapa kaka?
Kwa kwenye bomba wa tairi.
Aha.
Kaka pale juu.
Swali imeisha hiyo.
Ukienda tu na nje mara unamkuta pale mbele.
Sawa sawa sawa. Sasa ngoja niongee na shemeji yako afu tunamaliza.
Au sio?
Au si?
Au sio?
Wewe si umeshindwa babu? Ila huwezi ukashindwa kila kitu.
Fanye sasa.
Haya, tulia sasa.
Ah. Kwani wasubiri hapa?
Tulia sasa, hapo tunaongea kwanza hapa na mama mama. Jambo lake yule ndugu yetu bwana, hatuwezi kumwacha ateseke hivyo, sawa? Kwa hiyo wewe nenda kaongee na dada.
sawa.
Alafu kama vipi kiwezekana tunamleta hapa tunampanga ama ni
Shoga yangu mambo. Poa vipi? Mzima sio?
Kwa poa.
Niambie. Safi kabisa. Mbona umekaa hapo peke yako? Tena jua la Dar es Salaam. Mpaka hela kidogo.
Sasa mwanangu, si umeona mama yangu akaenda? Nakuhakikishia sasa. Huyo dogo anakuja sasa hivi na huyo demu.
Uhakika.
Si unaelewa mimi mtu wangu hawezi kuzingua sasa.
Uhakika.
Sasa na wewe uje uanze kuzingua. Mama kuletee mtu alafu ulete maneno ya ajabu.
Sema nini? Tashukuru sana. Tashukuru sana.
Sasa wewe ondoa shaka. Si upo na mimi?
Mbona kama anachelewa hivi, si unajua tena.
Tulia, tulia, tulia.
Nataka aje hapa na mtoto.
Usiwe na haraka.
Gangu hapa hivi kuna ujumbe wako nimekuletea hapa. Ya hapa hivi kuna mkaka hapa hivi kapita so muda. Mkaka fulani hivi amevaa jinsi ya blue na t-shirt.
Ndio shemeji yako?
Huyo huyo.
Ndalie picha hapa anaanza kujiuma.
Huyo huyo.
Sijui nyumbani kwenu kuna mtu. Mwambie niona shemeji rafiki yangu.
Anakosaje sasa? Mtu kama mimi unaniona nikosaje shemeji?
Ah, kwa kweli najizima ufahamu eh.
Oh, no. Sasa kumbe naona unajizima data.
Ah, kwa kweli niambie kafanyaje sasa?
Sasa hapa hivi kanituma kwako. Yule wewe unashindwa kumuelewa, yule ana miela. Wewe unashindwa kumuelewa.
Hela kitu gani babu?
Hela ndo kila kitu hapa mjini, la sasa hapa Dar es Salaam, yani hela ndo kila kitu hapa.
Ngoja nikwambie. Kama yeye ameshindwa kuja kujinaniliu kusimama kujiamini mwanaume ameshindwa kusimama kuja kujieleza, kaja kujingatangata kasimama kaa karibia nusu saa. Mungu wangu, unaona hizi ndio hela zinazonitafuta sasa hivi. Hela hela hela.
Sasa wewe mwenyewe ana hela, mkubalie bana shemeji yangu.
Kashindwa
Yaani hapa yeye kanituma kaniambia amekuelewa. Huyo huyo.
ndio ameshindwa kuongea, yeye amefika hapa amesimama amejiumauma. Mbona vitu vya kawaida hivyo sasa angeongea tu rafiki yangu.
Sasa yeye sijui amekosa confidence, kwa hiyo ameona nitumie mimi kama shemeji yake nije nikwambie shoga yangu, si unajua tena.
Sasa hapo tatizo. Na mimi sasa urafiki wetu ndio unanifunga. Kukataa siwezi.
Kweli unamkubalia?
Nashindwa kukatalia rafiki yangu. Sasa
Ha, shoga yangu hapo yaani hapo umenifurahisha, ni kati ya vitu umenifurahisha ni leo.
au sio?
Sana.
Kwa mida jioni hivi lazima unitoe moja mbili baridi hivi za moto. Si unajua tena vitu vyetu.
Fresh.
Kwa hakika.
Niko.
Au sio?
Nimemwacha pale na shemeji yako, si unajua tena.
Kuja.
Tetemo sitaki. Tulia. Sawa?
Ah, wewe nakuelewa tena una chombo.
Usiniaibishe.
Ah, rafiki yangu.
Mia mwanangu.
Ah. Unaga chombo. Ah.
Shusha.
Hiyo kuniangusha kabisa.
Sawa?
Ah, shemeji.
Ah, inakuwaje?
Ah, safi.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa. Ah, nakuwa poa vipi?
Mambo. Safi.
Ah, umepotea rafiki yangu siku.
Ah, mimi nipo mwanangu. Mbona mengi sana.
Bwana sijakuona.
Eh?
Eh, rafiki yako huyu?
Eh, bana, mshikaji wangu.
Bana, huyo wangu afu hapa yupo shemeji
Mshikaji wangu.
Ah, sisi tunajuana sasa, nitamrudisha tena kwa shemeji.
yangu. Si mnajuana awe usije ukaanza kufanya mambo.
Ah. Eh.
Ah.
Ah, sasa huko umeenda mbali rafiki yangu.
Hapana.
Mimi tena? Ah, hapana kabisa.
Kwa hiyo bana, nadhani nimeshakuelezea mama na mama pale.
Eh. Kamaliza kila kitu.
Kwa hiyo ndio hivyo bana. Ndugu yangu bana. Yaani shoti ndio hivyo alivyo.
Ah, kamaliza kila kitu, haina shida.
Alivyoongea.
Ah.
Sema sawa. Sasa jamaa zangu wawili hapa.
Tunaweza tukawapatanisha yani.
Haina shida. Sasa hapa naweza tu practice. Nyingine yaendelee.
Bye.
Eh, au sio shemeji? Sasa rafiki yangu baadaye.
Jambo la maana sana hilo.
Poa shoga yangu, baadaye.
Shemeji. Tutasomana au sio?
Sasa
Eh. Ah, mimi tena. Wewe mwenyewe unanijua bwana.
na ndugu yangu wewe ni changamoto.
Ah, wewe unanijua bwana.
Basi sawa.
Mimi na wewe tena rafiki yangu.
Haya, sisi tulikuwa tunakula winga, tunasema oya.
Baadaye bwana.
Ile mwananchi. Ndio hapo. Sasa umeshinda.
Kubali.
Sasa tunaongea naye sasa. Tunaomba.
Sasa pia kazi kwa
Mida yetu. Mida yetu.
Tulia sasa.
Au ah,
sio?
Ukaze.
nakubali bwana. Sasa tutakuona baadaye. Haya bwana.
Basi fresh sawa. Sasa
Eh, shemeji.
sisi tunaenda.
Shemeji, baadaye.
Haya, na shida.
Haya, tutawasiliana.
Haya, sawa. Kwa hiyo
Za muda tena.
za muda mzuri.
Nimekuacha kule umekaa.
Eh, uliniacha pale kwa nyumba yetu.
Ni kule.
Eh, ndio. Kwa hiyo unataka unaniambia mimi.
Ah.
Ah.
Oh. Ushanielewa.
Eh, hilo limeisha.
Basi sawa.
Okay. Sawa.
Ah.
Basi kama vipi? Twende nyumbani. Au sema?
Twende.